Ruhusu tuwepo tena leo kwenye siku yetu hii ya mwisho ambayo tunahitimisha. Tulianza jana na leo tunahitimisha. Jana nilikwambia tutakuwa tunazungumza part 1 ambayo nilikuwa nazungumzia changamoto ambazo mwanadamu anazipitia, lakini kwa sababu tulikuwa tunazungumza habari zako, kwa tulisema changamoto kubwa unayoipitia katika maisha haya ni kukosa watu sahihi uliotarajia kukaa nao. Amen. Tulisema kila mwanadamu anatamani kuishi na watu sahihi. Maombi yake yote ni Mungu nipe watu sahihi. Yule anayetaka kuoa anataka mke sahihi. Yule anayetaka kuolewa anataka mume sahihi. Anayetaka watoto anataka watoto sahihi. Mchungaji anataka waumini sahihi. Anayefanya kazi anataka viongozi sahihi. Yaani kila mmoja anataka watu sahihi ndio wamzunguke. Lakini tukasema bahati mbaya umejikuta umeangukia mikononi mwa watu ambao sio sahihi. Ndio maana unakuwa mtu wa kujuta wakati wote. Wakati wote umekuwa mtu wa kukosa amani. Kwa sababu gani? Umejikuta mikononi mwa watu ambao tunaweza kutumia lugha rahisi, sio wale wa ndoto yako. Kwa sababu kila mmoja anakuwa na ndoto yake. Kila mmoja ana mambo anayoyatamani, anayawishi kwenye maisha yake. Sasa ukiyakosa, kiukweli amani katika moyo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema kila mmoja anatamani kukaa na watu sahihi katika maisha yake. Sasa nilikwambia leo tunaingia part 2 ya somo letu, na baada ya kumaliza Pastor jana aliwaombea kiaina, akasema kama kutakuwa na nafasi ya maswali. Kwa hiyo na mimi nitaruhusu tu kule mwishoni tutapokea maswali machache ya watu ambao watauliza kulingana na somo tulilofundisha jana na leo. Amen. Tukishapata hayo maswali tutafanya maombi au tutaanza maombi au maswali, tutaona tutakachoongozwa hapo. Lakini mwishoni kabisa tuliahidi jana tutakuwa na nafasi pia ya wale wanaotaka kubaki na picha na sura ya Mgogo. Amen. Kwa hiyo tutapiga picha ya mmoja mmoja, ukitaka ya wengi. Kama ni mama unaona mume wako na wivu, muombe mama mwingine ili mpige mkiwa wawili, ili si akapata tabu. Maana naweza kasema mbona umepiga picha huko peke yako? Mlipiga picha ya aina gani? Wengine wanasema ulimsogelea sana. Lakini mkiwa na wamama wenzako mmoja huku mmoja huku, mume wako akaiona hatapata shida. Hatajua ulipiga na mchungaji mkiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao watahitaji tubaki na kapicha na kakumbukumbu. Amina. Lakini hakikisha uko na kasimu kazuri, usije ukapiga picha tukaonekana kama katuni. Uwe na kasimu kazuri angalau ubaki na copy original. Wale waliokuja na Biblia, unaweza ukafungua kitabu kile cha Warumi. Tunaingia part 2. Kumbuka tunamtafuta mtu sahihi. Jana tukasema mateso utakayoyapata kukaa na mtu ambaye sio sahihi. Sasa leo tujaribu kuzungumza huyo mtu sahihi anapatikanaje.
Vitu gani vinaweza vikakusaidia uwe sahihi? Kwa sababu asilimia kubwa kila mmoja anataka kuwa sahihi, lakini unajikuta unaishi maisha ambayo sio sahihi. Yaani watu wangekwambia unatamani kuweje? Yaani wakati wote unajiwishi wewe mwenyewe, unajitamani uwe bora. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, nataka niwe baraka, nisiwe kikwazo kwa watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuwa sahihi. Amen. Sasa utakuwaje sahihi? Vitu gani vitakavyo kufanya uwe sahihi? Prosesi gani uzipitie ili uwe sahihi? Prosesi gani zimekosekana mpaka umekuwa hivyo ulivyo? Kwa sababu watu kikutana na hao watu ambao wamechanganyikiwa, wengine umewahi kuzungumza na watu ambao wanatumia hizi drugs, hizi nani, dawa za kulevya, na wao unashangaa, nasema hata mimi mwenyewe najishangaa, nimejikuta kwenye mazingira haya. Wengine wanalaumu wazee wao, wengine wanalaumu serikali, kila mmoja analaumu kwa maana ya kwamba yale mazingira amejikuta yuko humo ndani, anatokaje hajui process. Amen. Sasa ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi mlango ule wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 16 na 17. Waraka wa Paulo mtume kwa nani? Kwa Warumi, mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17. Wangapi wako na Biblia? Ni wachache. Wangapi wana simu? Wote. Wangapi wana viatu? Wote. Yaani mwili kwenye mambo yake unajikumbuka kweli. Nilikuwa nawaambia watu wa Kentucky, ukienda kwenye majumba ya watu wa Marekani walivyoweka masofa ya maana, mahotipoti na mengine, mpaka wanakuletea chakula unashindwa kufungua, unalala na njaa. Masahani, manguo anaweza kafungua na yeye duka la kwake la Walmart. Maviatu mengine toka amenunua hajavaa, yako hapo yanamtazama. Magauni ya vitenge usiseme, mengine amesahau. Ananunua kitenge kumbe kingine aliwahi kushona. Lakini angalia Biblia humo ndani iko moja tu. Mahotipoti ya mwili yako mengi. Biblia yenye chakula cha kiroho moja. Familia nzima wanaishi watatu wanne humo ndani. Aliyechelewa mpaka wakati mwingine baba mwenye nyumba anasema kesho msichukue Biblia. Lakini unajiuliza, ina maana huko Marekani Biblia haziuzwi? Si zipo. Lakini watu hawanunui kwa sababu hata huo muda wa kusoma hawana. Wengi wetu tuseme ukweli, Biblia tunakutana nazo kanisani. Nyumbani tuko busy. Tukitoka huko kutumika, unafika nyumbani unakalia mgongo, unagumbuka tu kuoga na kulala, kesho tena kuamka. Biblia inatafutwa Jumapili. Niliweka, wakati naingia nilikunja, nika analiko anavuta hisia. Siku hiyo aliweka wapi? Imepotea. Na wengine kwenye simu wanazo, lakini hawana muda. Wana muda wa WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok. Hizo ndo hakosi. Lakini Biblia ambayo na yenyewe iko humo humo haifunguliwi. Ulidownload kama pambo tu. Amen.
Siwatombokei wala siwafokei, lakini najaribu tu kuonyesha namna ambavyo unajali mambo ya kimwili lakini ya kiroho yanakushinda. Haleluya. Ndio maana unakumbuka ukiamka asubuhi, cha kwanza unayajali meno yanayokula, unapiga mswaki. Wakati huo hata maombi hujaomba. Mungu atuhurumie kwa kweli. Kwa hiyo waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Huyu ni Paulo, na wote tunafahamu maisha ya Paulo. Paulo katika watu wasumbufu waliolisumbua kanisa na kulitesa, kama walikuweko wengine, basi nafikiri Paulo ni miongoni mwao. Wakikwambia tutajie watu watatu waliolisumbua kanisa, ukitaja watatu hujamtaja Paulo, watu wanajua hujui Biblia. Kwa sababu Paulo alilisumbua kanisa kwa viwango vya juu. Na bahati mbaya, wakati analisumbua kanisa, eti na yeye alifikiri anamtumikia Mungu. Unajua hakuna, nilikuwa nazungumza juzi hapo, hakuna kitu kibaya roho ya uasi kiwa ndani yako, umeasi alafu unajiona una haki. Na nataka nikwambie, kutubu ni kazi. Umewahi kuona watu ambao wamefanya makosa alafu ameyabariki makosa yake, amejipa haki kwenye makosa yake, mpaka naona wale aliowakosea ndio waliokosea. Unategemea huyu mtu ataomba msamaha kweli? Hawezi. Umewahi kufanya reconciliation, mapatano kati ya familia au mtu na mtu, unakuta kila mmoja amesimamia vidole, kila mmoja anasema pastor huyu huyu, yani ya kwake hayaoni, kwa sababu makosa aliyoyabariki aliyoyafanya ameyabariki. Anaona kabisa ni haki, anaona kabisa hakosei. Watu wa namna hii kuwasaidia ni kazi, ni ngumu. Unamsaidiaje mtu ambaye makosa yake ameyabariki? Kuna mzee mmoja alifumaniwa kabisa na mke wake live, kabisa live, wako uwanjani. Mama anasema baba fulani kweli, lakini yule baba akayabariki makosa yake, akamwambia mke wangu, unajua kilichofanya mpaka niwe na mwanamke mwingine ni wewe, wewe ndio umesababisha. Mke akasema namna gani? Akasema una kiburi, una kiburi ndio kilifanya nitafute mtu. Hebu niambie, huyu mtu atawezaje kujutia dhambi yake wakati anaona hicho alichokifanya ni kwa sababu mke wake ana kiburi? Sasa unajiuliza, sasa kiburi kimesababishaje umalaya ndani yako? Na wengine wanasema nilipoona mke wangu ni kama hatuelewani vizuri ndio nikaamua kutoka. Hapana, wewe ulikuwa malaya kabla. Kwa sababu kuna watu wamefanyiwa fujo na wake zao na wametulia na hawajafanya umalaya. Wanatafuta maelewano na mke wake, mambo yawe sawa. Wewe mmekosana kidogo tu, umeenda kutafuta mwanamke mwingine, alafu unamwambia Mungu, wewe unajua mimi umalaya huu amesababisha mke wangu. Ulikuwa malaya kabla. Ndio, huwezi kwenda kwenye duka la Walmart kama huijui kuna Walmart. Unasema nimejikuta tu niko kwenye duka la Walmart. Ulijuaje kama hujasearch kwenye GPS? Amen. Paulo wakati analitesa kanisa, na yeye alifikiri Anamtumikia Mungu. Yaani na yeye alifikiria kwamba atavikwa taji kwa kulitesa kanisa. Alifikiri ni huduma, kwa sababu wakati anawakamata alikuwa anasema wanaharibu imani ya kimungu, wanaharibu, yani hawakujua kwamba nao watesa ni watu wa aina gani. Unafikiri wakati wanampigilia Yesu msalabani, unafikiri walifikiri wanafanya makosa? Hapana. Biblia inasema walisema anaharibu. Ndio maana unaangalia hata siku ile ameponya mtu, anasema kuponya mtu sawa, lakini ameponya siku yake. Kwa nini asingetafuta siku nyingine? Yaani kwao yule mgonjwa kufunguliwa sio shida. Unamkumbuka yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu anaomba sadaka, aliyekuwa mlemavu? Biblia inasema yule mtu alikuwa akiomba sadaka hapo kila wakati. Sasa kina Petro akajiuliza, huyu kwanza anaharibu na bajeti ya hekalu, kwa sababu zile sadaka watu walipanga kutoa hekaluni zingine zinaishia hapo. Kwa hiyo huyu bwana, ili hekalu tulisaidie liwe linapata sadaka yake kamili, huyu asaidiwe huyu. Badala ya kumpa sadaka tumpe wavu akavue mwenyewe, badala ya kumpa samaki. Wakamwambia, oya, acha watu, acha wote hao, acha waingie na sadaka zao wakatoe, tutazame sisi. Akajua hao jamaa wanataka kunipa hela nyingi. Wakamwambia, ila bahati mbaya, pamoja na kututazama, dhahabu na fedha hatuna. Sasa mimi nimeziacha, zingine zimeingia humo ndani, nimesema tutazame sisi. Waambia sisi tunataka tukusaidie zaidi ya pesa na dhahabu. Wakamwambia tulicho nacho ndicho tufanyacho ni tukupacho. Kwa jina la Yesu simama. Na bahati mbaya yeye vocabulary, msemo wa kusimama kwenye kichwa chake ulikuwa haupo, kwa sababu amezaliwa kiwete. Alafu anamwambia kwa jina la Yesu simama. Kwanza aliwaangalia, hawa jamaa wananifahamu au wananiambia nisimame, nasimamia kitu gani? Na mimi miguu sina. Huu ni utani. Kwa sababu msamiati au msemo au vocabulary ya kusimama ndani ya kichwa chake haupo, kwa sababu ameshakata tamaa kwamba mimi nitakufa bila kusimama na kutembea. Leo wanamwambia katika jina la Yesu simama. Akabaki amewaangalia tu. Ukisoma Biblia inasema mwisho wakaamua kwenda kumshika mkono, kwa sababu yeye asingeweza. Wakamuinua, wakamwambia kwa jina la Yesu simama. Ndipo na yeye akashangaa ule muujiza, miguu yake inaenda pa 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 pa. Mpaka nafika mahali nafikiri hii hapa naota au ni kweli? Biblia inasema hakuamini. Si unajua kuna vitu Mungu anatufanyia hata sisi wenyewe tulikuwa hatuamini. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna vitu Mungu amekufanyia na wewe ulikuwa huamini. Hebu sema ukweli. Uliwahi kuamini kwamba siku moja utakuja kuishi Marekani? Sema ukweli. Wakati unakaa kule makambini, uliamini siku moja utakuja Marekani kweli? Wakati unachoma mkaa, unakata kuni, unauza tule tundizi tunakauka jua mpaka unakula mwenyewe. Ulitegemea kabisa? Wakati unasukuma baisikeli za pancha, zingine unakosa na dawa ya kuungia pancha, unafunga na kamba. Baisikeli inatembea, yani haina haja ya kengele, baisikeli yenyewe ni kengele. Maana kanalia fyeku fyeku fyeku, watu wanajua kuna chuma kinakuja. Yaani ulikuwa na maisha magumu wakati ule, hata taa unamulikia vile vinani vya moto, vibatari, mara kibatari kianguke, mafuta yamwagikie, chakula kimeharibika. Unakumbuka wakati ule ulikuwa na kiatu kimoja na kenyewe mvua ikinyesha unavua unashika kisiharibike. Wengine mlikuwa mnalala blanketi moja watu sita. Usiku ni vita, unavuta usivute, unavuta. Kwa wanawekwa mabouncer, mmoja mbabe pembeni, mwingine mbabe pembeni.
Watoto wadogo hapo katikati ili wasiwe na vita ya vuta vuta. Alafu leo unaishi Marekani, unaliangalia likitanda 7 kwa 7. Unalala unasema kumbe lote la kwangu. Unachagua leo niangalie huku, leo niangalie kule. Miblanketi unajifunika mpaka unasema itaniua kwa joto. Yaani unaishi kwa raha. Ulitegemea siku moja utaendesha magari na wewe eti na wewe unasoma traffic light kweli? Ulitegemea na wewe utakuwa unajua na kamera za barabarani. Ulitegemea kwamba siku moja na wewe utakuwa unaendesha gari inakupa na kiyoyozi, inakupa na kaupepo kabaridi. Una size, niongeze, nipunguze. Una connect simu yako na spika za gari. Wewe ulikuwa na uwezo wa kufikiria hivyo kweli? Yaani kuna vitu vilifutika kwenye kichwa chako, lakini Yesu akaviandika. Ndio maana leo tuko na wewe hapa. Ndio maana unamshukuru Mungu. Ndio maana unaona mambo makubwa Mungu aliyokufanyia. Ni msamiati mpya. Msamiati mpya kutoka kupasha viporo vya siku tatu. Leo unachagua sausage. Nataka sausage za ng'ombe, nataka za kuku, nataka za kondoo. Unachagua kuku unasema hii imekaa ya jana, tupa nyama. Wakati zamani ulikuwa unapiga mtoto akila nyama bila ruhusa. Leo unawalazimisha watoto kula, sema kula. Na watoto waliozaliwa Marekani hawataki vyakula vya Afrika. Watoto wa Marekani ukimulisha ugali kazi. Wanataka tu chips tu tule tunanitwa kwenye makopo tu uto ndio wana enjoy. Ukisonga ugali wanakuangalia kwamba hivi huyu baba nafikiri huyu amefuga nguruwe au anafikiri na watu. Lakini ni maisha yamechange. Mungu ameandika kitu ambacho ulikuwa kwenye kichwa chako kimefutika. Ulikuwa huna. Biblia inasema wakamwambia tunaandika neno jipya kwenye kichwa chako, simama. Neno ambalo halikuwepo. Akasimama, akaona muujiza. Biblia inasema akawa anashangilia. Bahati mbaya wasomaji wa mambo ya theolojia ambia naomba tuombe tukeshe kwa sababu watakuja. Sasa tukeshe. Petro anamshangaa Yesu, vita wale jamaa sio mapepo kwamba wanakuja kiroho, wanakuja kimwili. Wewe tuambie tunoe mapanga, tukeshe. Yaani baadaye tulale tupate nguvu, wewe unasema tukeshe tena ili tuwe dhaifu. Hakeshi mtu hapa. Yesu akajivuta akaenda mbele akaomba, wao wako hapo wanapiga usingizi, wakusanye nguvu za kupambana na wale. Yesu anakuja anasema jamani, hamjakesha nami hata lisali moja. Wanaambia kukesha ndio kitu gani? Wasogee waone. Yesu anawaambia basi mjaribu basi kunani kuomba kidogo. Ah, wapi? Wakagoma. Wale watu wanakuja kumkamata Yesu. Wakati wanakuja kumkamata Yesu, hii nafikiri maisha betu hizi. Wakati wanakuja kumkamata Yesu,